Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allah ta'ala fi kitabihi ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, na kusieni kama nami navyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake yote ambayo ametuamrisha kuyatekeleza na kuyaepuka makatazo yote ambayo ametukataza. Na kama aya ya kwanza ambayo nilivyoitanguliza, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu haqqa tuqatihi, haki ya kumcha kwake, ya kumwogopa kwake. Kwa hivyo suala la kumcha Allah ni kuyakubali yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tutekeleze amri zake na kuyaepuka yale ambayo yote ametukataza tusiyafanye. Usia wangu Waislamu leo ni kuhusiana na suala zima linalohusiana juu ya ujirani katika Uislamu. Tutaangalia aya ndani ya Suratu Nisaa katika aya ya 36. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo aya hii amesema wa'budullah, na muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe yeye Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibnis sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Aya mwisho Mwenyezi Mungu aliifungia hivyo. Kwa hivyo hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aabudiwe yeye tu peke yake, wala asishirikishwe na chochote. Kwa maana anayepaswa kuabudiwa kwa haki tufahamu kwamba ni yeye Mwenyezi Mungu. Hao ambao wanaabudu viumbe ambavyo havistahiki kuabudiwa, hilo ni jambo ambalo wanamkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anamfanyia sana dhulma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah tu yeye ndio anaye haki ya kuabudiwa. Wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, tusimshirikishe Mungu na chochote, na wazazi wawili tuwafanyie wema. Wa bil walidaini ihsana, tuwafanyie wema wazazi. Usia wa pili Mwenyezi Mungu baada ya kumwabudu yeye ametaka kwamba wazazi wawili wafanyiwe mambo yaliyo mazuri, ihsan, mambo mema. Na katika kumfanyia wema mzazi, usisubiri mzazi mpaka akakueleza kwamba nina shida. La sivyo, wema inatakikana kwa mzazi umfanyie wema kabla ya kukwambia au kabla ya kukuelezea shida yake. Wewe unatakiwa ukimbilie haraka, uangalie mzee wangu nini shida yake, mzee wangu nini anahitaji. Hiyo ndo ihsan, ndo ihsana yenyewe aliyoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile ukamfanyia ihsani mzazi baada ya kuwa kakueleza nina shida mwanangu au kuna kadhaa, ndo ukamsaidia. Ni daraja katika daraja za ihsan, lakini daraja iliyo bora ni kumfanyia ihsan kabla ya kukueleza shida ambayo yeye yuko nayo. Wa bil walidaini ihsan.
Wabidhil qurba waliyatama, wabidhil qurba, na wale jamaa wa karibu, watu wako wa karibu, familia yako. Bidhil qurba, wabidhil qurba, watu wako, jamaa yako wa karibu, lazima tuwaangalie, na hasa katika kipindi hichi tunachokwenda, kipindi ambacho tunaenda katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ni lazima watu wetu wa karibu, familia zetu, nao tuwe nao, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza jambo la kukata udugu katika Uislamu. Lazima tuunge udugu, familia tuzipende, tuwapende watu wa familia, hata kama huna uwezo wa kuwasaidia chochote, lakini japo salamu, kwenda kuwaona, kuwasalim, kuwauliza hali zao, au japo pengine kuwapigia japo simu ikiwa hakuna uwezekano wa kutoka hatua nyingine mpaka kwenda kuwafikia, basi japo kuwasikiliza japo kwa simu, ili mradi Mwenyezi Mungu ametutaka watu wetu wa karibu, jamaa zetu wa karibu, nao tuwafanyie wema. Waliyatama. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia waliyatama, na mayatima. Mayatima ni wajibu kuwafanyia ihsani na kuwafanyia wema, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakasirika mno mtu ambaye anawadharau mayatima, anawanyanyasa mayatima. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Yule anayekadhibisha dini, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye anamsukuma yatima, hamuonei huruma. Kwa hivyo mayatima katika Uislamu na hasa mwezi mtukufu wa Ramadhan tuwaangalie kwa kina. Ukiwa una uwezo wa fedha, wasaidie kiwango cha fedha. Ikiwa una uwezo wa kuwasaidia nguo, wasaidie kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Ukiwa una uwezo wa kuwasaidia viatu na vitu vingine, inatakiwa tuwasaidie mayatima. Na kama uwezo pia wa kuwasaidia chochote huna, Mungu hajakubariki chochote, kitu chochote huna, basi angalau mayatima uwaombee dua, uwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakamate, umkamate kichwa ikiwa kuna uwezekano, umuombee dua Mwenyezi Mungu amfungulie. Kwa hivyo yatama, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza kuhusiana na suala zima la yatima kwamba atakuwa naye karibu siku ya Kiyama, au atakuwa naye karibu huko darul akhira, nyumba nyingine huko akhira. Allah atakapotufikia huko, atakapotufikisha, atakuwa karibu. Mtume anasema nitakuwa karibu mimi na yatima, mimi na mtu ambaye anamlea yule yatima, nitakuwa karibu naye siku hiyo. Na Mtume akabainisha vidole vyake, akaonesha ukaribu ambao atakuwa nao yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mayatima hao. Kwa hivyo jambo la yatima ni jambo kubwa kuangalia, kama Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza ndani ya Qur'an. Waliyatama walmasakini, kisha Mwenyezi Mungu akazungumzia kuhusiana na maskini. Wewe una uwezo, Mungu amekuruzuku, waangalie maskini, wasaidie maskini kwa kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupa, na hasa mwezi wa Ramadhani. Waliyatama walmasakin, kisha Mwenyezi Mungu akasema waljari dhil qurba, na kuwafanyia wema sasa majirani wa karibu, kuwafanyia wema majirani wa karibu. Kwa hivyo jirani katika Uislamu tunahusiana juu ya ujirani, na hapo ndio maksadi yetu. Majirani tuwafanyie wema, majirani tuwafanyie wema na ihsani mbalimbali. Na hasa tumo ndani ya kipindi, tunaelekea katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuwaangalie kwa jicho la huruma majirani zetu, tuwaangalie shida zao, tuwaangalie wanahitaji nini. Umwangalie na umhurumie jirani yako. Jari dhil qurba, jirani wa karibu, waljari ljunub, na jirani wa mbali, jirani aliyoko mbali pia naye ni jirani yako katika Uislamu. Waljari dhil qurba waljari ljunub wasahibi biljambi, na yule ambaye ni uko unaye karibu Pengine uko naye ukaribu katika safari, labda mko katika chombo, uko naye karibu yake, naye ni jirani yako yule katika Uislamu. Au unakaa naye kuna sehemu unatembea naye, unazungumza, mnakaa kitako, mnashirikiana katika, ni jirani yako yule, basi naye Mwenyezi Mungu ametaka pia umfanyie ihsani. Waljari dhil qurba waljari aljunubi waswahibi biljambi wa ibn sabil. Na Mungu akasema wale walioharibikiwa katika safari zao nao wasaidiwe. Wama malakat aymanukum, na wale ambao iliyowamiliki mikono yenu ya kulia. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yuhibbu, hampendi, la yuhibbu, hawapendi Mwenyezi Mungu nani? Man kana mukhtalan, wale wenye kiburi, wenye kujivuna. Haya ya Mwenyezi Mungu hawayataki. La yuhibbu man kana mukhtala, wenye kiburi, fakhura, wenye kujifahiri, wenye kujivuna, wenye kujiona. Hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Lazima yeye anachotaka Allah ametueleza mambo mengi katika aya hiyo kuyafanyia kazi hayo, na mwisho akatufungia tujiepushe na tabia hizo za kibri na kujivuna. Watukufu wa Islam, nini Mwenyezi Mungu amesema? Nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusiana na ujirani, kuhusiana na majirani? Mtume amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Yule ambaye ana imani ya kweli ya kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na aseme maneno yaliyo mazuri au anyamaze. Kwa maana ikiwa hana maneno yaliyo mema kuzungumza na Waislamu wenzake, ikiwa hana maneno yaliyo mazuri kumzungumza na mwenzake, basi ni bora, ni aula kwake anyamaze. Lakini leo utakuta baadhi ya Waislamu mtu anataka aseme na wengine wanalazimishwa mpaka kusema maneno mabaya, sema sema, na wanasema kama leo hayupo fulani, hajaja fulani leo, kikao hakikolei leo, au mazungumzo yetu haya hayawi mazuri kama hayupo fulani. Na wakati mwingine ni maneno ambayo si mazuri. Kwa hivyo hili ni kosa katika Uislamu. Lazima tunatakiwa, Mwenyezi Mungu ametutaka tuseme, na Mtume ametuamrisha hivyo, tuseme maneno mazuri. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani alisema waqulu linnasi husna. Katika tabia za wanadamu, mwanadamu aliye mzuri, mwanadamu aliye mema, waqulu linnasi husna, anasema na watu kwa maneno ambayo mazuri. Kisha Mtume katika hadithi hiyo akaendelea akasema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Jambo la pili hilo. Mtume akatuambia yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho, falyukrim jarahu. Na katika riwaya nyingine, fala yudhi jarahu, asimuudhi jirani yake, amkirimu jirani yake. Kumkirimu, ikram juu ya jirani, usimuuzi, usimfanyie maudhi jirani, hata pengine ni kumchimbulia pengine mitaro kwenye nyumba zake, hapendi kuwekewa mitaro ya uchafu, hapendi, usimwekee Muislamu jirani yako. Pengine kufungua redio kwa masauti ya makelele, kwa masauti makubwa, hapendi jambo hilo jirani yako, usimfanyie. Kwa hivyo hayo yote sheria na Uislamu, Mtume ametukataza yote mambo hayo. Kwa hivyo fala yudhi jarahu, jirani asimuuzi. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye Mtume akasema tena, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, amkirimu basi na amkirimu mgeni wake. Na wageni, ugeni, mgeni katika Uislamu kuna mgeni ambaye unamjua na kuna mgeni ambaye humjui. Wote hao unatakiwa kuwafanyia ikram. Mgeni ambaye unamjua unatakiwa umfanyie ikram, na mgeni ambaye humjui pia umfanyie ikram.
Umfanyie ihsani, umfanyie wema, kaja mgeni umpokelee, umpokee kwa vizuri. Lakini kuna tahadhari tu tunatoa hapa katika masuala mazima ya kuja mgeni. Mgeni anapokuja, ukijua kwamba huyu kwangu mimi hakuna tatizo, hana baya lolote kwangu mimi, basi fanyie ikram. Lakini ukianza kubaini kwamba labda mgeni huyu ataniletea madhara, ataniletea matatizo, basi hapo unaruhusika, kwa vile unaingia umehisi kwamba huyu mgeni amekusudia madhara, pengine ni mwizi au pengine ni ubaya wote, basi hapo unatakiwa uwe na tahadhari kuchunguza katika mgeni ambaye anakuja nyumbani kwako. Kwa hivyo huo ulikuwa ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akatuhusia tena vile vile, akatuambia, na uhusia huu Mtume alihusia zaidi kwa wanawake kuhusiana na jirani. Ya nisaa almuslimati la tahqiranna jaratun lijaratiha walau firasanna shatan. Enyi akina mama wa Kiislamu, Mtume anasema la tahqiranna jaratun lijaratiha, asiache jirani kumfanyia ihsani, kumsaidia, kupeana msaada na jirani mwenzake, walau firasanna shatan, ni japo au japokuwa ni kokwa zile za mbuzi. Kokwa Mtume akazitaja zile kwato zile za mbuzi, japo zile, kwa maana Mtume anakusudia kwamba hata kama ni wema mdogo, mtu asidharau kumfanyia jirani yake, hata akiuhisi huu ni mdogo mbona kwa jirani yangu, basi asidharau. Kwa sababu na hadithi nyingine Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema, mimi anilihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alinihusia kuhusiana na jirani, chungu changu ninapopika niongeze maji, fa akthiruhu ma'an, niongeze maji, fa aswabahum minha bima'rufin, niongeze maji kwa ajili ya kumwangalia mgeni nani ambaye hana, jirani yangu nani pengine kakosa pengine cha kupika, basi ule chakula changu alinihusia, inna khalili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alinihusia usia huo kwamba niongeze katika yale yule kile chungu changu niongeze maji kwa ajili ya kumsaidia jirani yangu. Kwa hivyo hizo ni usia kuhusiana na jirani. Kwa hivyo majirani kuwasaidia kwa kila hali, kwa kila uwezo ambao Mwenyezi Mungu anakuruzuku, basi uangalie majirani. Hata ni kokwa moja ya tende, hata ni kiasi kidogo cha tende, hata ni chochote, basi muangalie unapopika, unapoweka kitu, muone na mtazame kwa huruma jirani yako. Na hasa mwezi huu wa Ramadhani ndio kuangalia zaidi, mwezi huu unaokuja mtukufu wa Ramadhani, kuwaangalia majirani zetu, nini shida zao, nini wanahitajia, kuwasaidia na kuwapelekea. Na hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuwa wallahi la yu'min, wa aliapa mara tatu bwana Mtume, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Maswahaba ilibidi wamuulize Mtume, qila man ya Rasulullah, nani ambaye hajaamini, nani ambaye hana imani huyo, hajaamini nani huyo ya Rasulullah? Mtume akamwambia la ya'manu jarahu bawaiqahu, ni yule ambaye jirani yake hana amani, hasalimiki na shari, hana amani na shari za jirani yake, kwa maana maudhi mengi ambayo anafanyiwa na jirani yake. Leo utakuta baadhi ya Waislamu anakaa Muislamu ni jirani kwa jirani, anakaa zaidi ya siku tatu hazungumzi na jirani mwenzake, anakaa zaidi ya siku tatu hasemani na jirani mwenzake, wanapita wala wengine wanafika hatua hata kusalimiana hawataki kusalimiana. Pengine kesi zao ni ndogo tu, baada ya kusameheana ili wao Mwenyezi Mungu na wao wawasamehe, basi ile kusameheana wao wanashindwa, wanaendelea kukaa chuki, kuwekeana chuki, kwa maana wanakosa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo usia juu ya jirani ni jambo kubwa na ni haki, baada ya haki za kuwafanyia majirani zetu, haki za Mwenyezi Mungu na kuna haki za viumbe. Haki za viumbe ndiyo katika hao majirani kuwafanyia wema miongoni mwa haki za viumbe. Kwa hivyo kuna hadithi, kuna kisa kidogo cha Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa alikuwa na jirani wake ambaye ni jirani mlevi. Lakini tumwangalie imamu huyu namna gani aliishi na jirani yake. Imam Abu Hanifa aliishi na jirani yake. Jirani alikuwa mlevi, lakini anapiga makelele jirani yule kila usiku. Ana tabia kuweka makelele na mazogo baada ya kuwa amelewa. Lakini siku miongoni mwa siku jirani yule alikamatwa na maaskari, akawekwa jela, akawekwa ndani. Nini Imam Abu Hanifa alikifanya? Aliwauliza watu, mbona huyu mlevi ambaye alikuwa analewa akipiga makelele usiku, mbona simuoni, mbona hayupo? Watu wa mtaani wakamueleza huyu amewekwa ndani. Imam Abu Hanifa akatoka na mpaka akaelekea jela. Kufika akaenda akiulizia habari yake, akawauliza maaskari, wakamueleza kwamba yeye huyu tumemkamata, wakaelezwa pale. Lakini maaskari baada ya kumweleza Imam Abu Hanifa wakaenda kumtafuta. Maana maaskari walipoingia Imam Abu Hanifa walishangaa na walistaajabu. Wakati huo Imam Abu Hanifa shekhe mkubwa, ulama mkubwa, alikuwa anafahamika. Wakawa anajiuliza kuna nini leo? Akawaeleza ile habari, wakatoka wakaenda kumwangalia. Walifikiri maaskari labda huyo aliyekamatwa ni shekhe kama yeye, ulama kama yeye. Wakarudi wakamwambia hatukumuona, mpaka wakamwambia Imam Abu Hanifa akabainisha yule mlevi ambaye mmemkamata. Ndo hapo tena wakenda wakamfahamu, wakamjua wale maaskari kwa sababu ya ujio wa Imam Abu Hanifa. Basi aliokoka yeye, yule jirani yake, na wengine maaskari wakasema tunawasamehe na wote ambao waliletwa siku hiyo, wote nao tunawatoa kupitia huyu, tunawapa msamaha na wao wakatolewa jela kwa sababu yake. Basi yule jirani yake ambaye alikuwa mlevi alisema kwa ihsani ambayo amefanyiwa na jirani, amefanyiwa na Imam Abu Hanifa, aliacha ili kuwa ni sababu ya kuacha ulevi. Kwa hivyo mbali ya maudhi, lakini wewe usichoke kufanya ihsani kwa jirani na kuwafanyia wema. Inshallah, baada ya nasaha hizo chache, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo wa kuweza kukaa na majirani zetu vizuri, atupe uwezo wa kuweza kusema na majirani zetu vizuri, atujalie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan majirani zetu hao tuishi nao kwa vizuri, tuishi nao kwa kuhurumiana, tuishi nao kwa kusaidiana kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia, ili tuzipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.